Shukran sana Daisy Gordon kwa kutuandalia habari hiyo kutoka kaunti ya Narok. Mtazamaji, sasa tunaendelea na habari zingine ambazo ni za kijana mmoja ambaye tunaweza kusema kwamba ni kijana bomba. Kijana wa umri wa miaka 13 kutoka kijiji cha Mutanga, hili ni eneo bunge la Ndaragwa, ameweza kuwa akiwashangaza wanakijiji baada ya kijana huyu kuweza kuwa akichimba kisima cha takriban futi 20 ili kutafuta suluhu la ukosefu wa maji ambao umeweza kuwa ukiendelea katika eneo hili. Sasa kijana huyu amesema kuwa alianzisha shughuli hizi baada ya kuona mahangaiko ambayo wakazi wa eneo hili wameweza kuwa wakipitia wakienda safari ndefu sana kutafuta maji. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhenda ana habari hii kwa kina.
Huku makali ya ukame yakizidi kuonekana kote nchini, ukosefu wa maji umekuwa kama jambo la kawaida licha ya athari zake kwa maisha ya binadamu, wanyama na mimea. Katika kijiji cha Mutanga, eneo bunge la Ndaragwa, wakazi wengi hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 ili kutafuta maji ambayo si safi kwa matumizi ya binadamu.
Ukiamkia asubuhi unaona wamama wengi kwa barabara wako na mitungi wanaelekea kutafuta maji. Maji iko mbali sana na pia ni damu, si ati ni maji ya mto, maji safi, ni damu. Sasa hii damu ukienda unakuta hii maji ni red, kwa maana ng'ombe nini zote zinaingia huko, unakuta hii maji ni chafu sana.
Katika kijiji hiki tunapatana na kijana wa umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Mutanga. Kwake kila jambo lina suluhu. Kijana Peter Kariuki ameweza kushangaza wakazi wa kijiji chao kwa kuweza kuwapa suluhu ya maji baada ya kuchimba kisima ya kima cha futi 20 kwa mikono yake. Hatua hii ilichochewa na masaibu yanayoikumba familia yake, kwani hata kupata chakula kwao ni shida. Peter Kariuki alianza shughuli hii zaidi ya miezi 4 iliyopita kufuatia magonjwa na hali ngumu iliyokumba familia yake, na kulingana na kijana huyu, maji ndiyo suluhu mwafaka.
Naitwa Peter Kariuki wa Maina. Kenye kilituma nichimbe hii shimo ni juu mama yangu alikuwa amelazwa hospitali akafanyiwa operation. Sasa mimi nikaona hawezi kuchota maji kama wale wa mama wengine juu maji kwenye iko ni mbali kama kilomita 10. Kuna mzee mwingine huwa anazungusha mtungi mmoja huwa anauza 100, na saa hiyo unakuta mamangu hana hiyo 100. Sasa tunashinda tukizunguka. Sasa nikaomba Mungu nikichimba shimo hapa hapa nipate maji hapo. Sasa hapa ndipo nilichimba na nikapata maji hapo. Nikitoka shule kwanza na change uniform, namaliza homework, alafu nakuja nachukua vitu zangu za kazi, nafunua shimo, nakuja naingia na naanza kuchimba, alafu natokea kama 6 hivi. Alafu nasaidia na rafiki yangu ama mama yangu kuvuruta mchanga. Saa kesho ni kama kawaida hivyo tu nimesema.
Tunakuja tunatokea shule, tunakuja tunafanya homework, alafu tunatoa nguo za shule tunavaa za kazi. Tunakuja tunasaidiana kuchimba na kutoa mchanga. After hapo ikifika jioni tunaenda kwa nyumba tunakula, kama kuna sapa tunakula. After alafu kesho yake tunaenda shule.
Zile mashinda huwa ninakutana nazo na huko chini ni kama naenda nikichimbua hivi nagoga huku vidole juu napanga nashika na mikono. Alafu nikienda huko chini sasa nikichimbua shimo huko maji iko ni baridi sana.
Mamake Kariuki kwa sasa anaomba msaada kutoka kwa wahisani wema ili kuwezesha mwana wake kuendeleza masomo yake ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi wa maji, kwa sababu nia yake ni kuona kuwa hakuna familia itakayoweza kukosa maji siku za usoni.
Langu kwa serikali ni atusaidie juu hii area hakuna maji na watu wengine hatuna vitu za kuweka maji. Mvua ikinyesha na huwa inakaa kabla inyeshe. Tunataka MP wa huku Ndaragwa atuletee maji ya mifereji juu tunasumbuka sana.
So ningeomba tu kushikilia kipawa ya hii mtoto wangu, kwa sababu nilimuuliza sasa, tegemeo lako na tumaini lako ni nani? Akaniambia mimi ningetaka kuwa injinia mkubwa wa maji.
Namwambia Mungu ataingilia tu na atakusaidia.
Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka katika kijiji cha Mutanga, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.